Msikilizaji wa Simulizi Mix Entertainment, tuendelee na sehemu ya 4 ya simulizi yetu inayoitwa Rabia. Twende moja kwa moja na mimi Elnai the Fantastic. Mwandishi wetu akiwa anaitwa Sadala kwa nambari namba 0744 8116 53. Tujikumbushe, Malkia anamtuma mwanajeshi wake ama askari wake ashuke duniani ili akahakikishe kuwa Rabia hakanyagi tena katika falme yake, kwa sababu ni msaliti katika jamii, na hata kama alikuwa ni mzazi wake, basi hili atakuwa ametia aibu jamii yake. Anatumwa akasambaratishe penzi lake, akasambaratishe uhai wa Rabia, na ikimfaa amletee kichwa cha yule mtu anayezisumbua ama anayezirubuni hisia za Rabia. Basi tuendelee. Kingine zaidi ni hicho tu. Amri ni kuwa usingizani ni yule mama mtukuka aliyepewa mamlaka na Mungu ya kuwa mama mwenye dunia. Kwa swali jepesi waweza jiuliza mama gani huyu na usipate majibu. Ama kweli ama kwa hakika. Kwa maneno ya Malkia alijenga kiota cha chuki katikati ya moyo kwa binti huyu Hutaina, banatu wa kijiji aliyeishi katika maumbile mengi tofauti na maumbile yake halisi la paka mweusi. Hutaina ni msichana mrembo fika, anzia mdomo wake mdogo, macho yake makubwa hivi, panda juu kidogo ya uso wake hapa utazikuta nyusi nyeusi ti kabisa. Mtizame nywele zake ndefu alizobana, utagundua ni miongoni mwa wasichana warembo tu. Huwezi pigana na moyo wako hata kama macho yako yatakudanganya. Kutana naye na kiri moyo wako utakiri huyu ni mzuri. Achilie mbali weupe wake wa aina ya nguo na marashi anayoyapenda na aliyoyapenda kabisa. Ongezani ni mwanamke falahe. Ndiyo falahe, kwani uzuri wa umbo lake uliyaficha mengi kifuani mwake. Macho ya watu wasioona na hata wenye kuona vizuri bila mchicha, usingeona ubaya uliojikita kifuani mwa binti huyu. Mbele yake anapokea oda ya kuwa, ilhali moyo wake ukimsuta tu, japo ilikuwa ni kawaida yake kwake, kwani hakuwahi kujutia maamuzi yake. Kufika jela hadi anapokea hukumu na kufungwa jela. Hii ni wafungwa watukutu. Ni juu ya sakata lake la kutaka kumuua binti mfalme Rabia. Hii ni amri maalum ya kijeshi aliyopewa na viongozi wake wa juu. Na kabla ya kuingia mbaloni na kudhibitiwa na wanajeshi imara wa himaya ya falme ya Itfar, Malkia Rohaina alimtazama Hutaina na kisha akainuka na kusimama wima mbele yake. Kanyago langu limekuja na hesabu iliyokamilisha kabisa. Sijawahi kubashiri kuwa nafanya dhahiri na siri. Hili sitaki iwe shari, nahitaji usiri udhihiri juu ya hili. Endapo utabadili mabaya usiyasitiri, ukajitia usijari, mpango ukabadili. Wajua mimi si mzuri wa kucheka, bali ni mbaya dhahiri. Sina urafiki na huruma, bali nina njaa ya kumaliza mjinga yoyote anayeharibu maisha yangu. Tizama mbele yako, kasimama mwanamke mwenzio anayelala akiota njozi kubwa kwenye maisha yake. Njozi yangu haitakamilika kama bado nitaona kuna watu wanachezea macho yangu. Yasifumbe ili ikamilike ndoto yangu. Natembea na iota iko mbioni kukamilika. Yalikuwa ni maneno yenye ujumbe wa siri nzito ikipenyezwa na akipenyezewa mwanamke Hutaina. Kinywa laini kilijivika ushupavu wa kuisafirisha nje yale maneno yenye tenzi ngumu ya roho yaliyopasua kifua cha Malkia. Hutaina alimtizama Malkia kisha akainuka na kumtolea heshima kwa kuinama na kuinua kichwa chake akanena, Naishi nikiwa kulipa kisasi cha familia yangu. Sina baba, sina mama, sina nguzo yoyote ya kuegemea. Nguzo zote nilizotaraji kuegemea zote zimekwisha anguka. Nasimama peke yangu, hata nikifa utanililia mwili wangu. Chozi langu halina thamani kwa mtu, bali lanithamini mwenyewe tu. Nikiangalia nyuma na mbele sioni mtu, najiona mwenyewe tu. Ipo siku nitakufa zikitimia siku zangu, lakini nami niuwe, niutulize moyo wangu. Nitafanya mpaka kifo na kadri ya uwezo wangu. Nyoyo zenye simanzi zilipasiana kalamu tu iliyomwaga maandishi yaliyochanganyika na huzuni kubwa. Utaina alilia na akiwa huku Malkia alilia na ndoto yake aliyoifunga kifuani na kuamini pana siri chini ya jua. Kasheshe. Utulivu mkubwa ukakemea chumba kile. Wawili waliyafuta machozi yao yaliyofanana na maumivu. Malkia alimpa amri ya kuangamiza tu. Hakujali uchungu wa siku 270 uliopevuliwa na siku moja yenye maumivu makali. Hakujali Malkia, hakujali yeye ndiye mama bora na asifiwaye na dunia. Hakujali lolote lile. Kisogo chake kilimpa mgongo Hutaina, na huku maneno yake yakisalia kichwani mwa binti yule aliyevaa bomu lingine la kujitoa muhanga. Mfungulie, kila kitu kiko tayari, naomba usimuulize swali lolote. Maneno hayo yalimwacha mdomo wazi Majidi, kwani hakupata nafasi ya kumuuliza lolote Malkia. Alibabaika mwili na akili. Itafanya alikosa la kujua. Alibaki kama bwege tu na domo likimlegea nusu mlingoti. Haikumpa homa kabisa. Aliyaishi maelezo aliyopewa na kiongozi wake. Aste aste akaipindua mwili wake na kuutuliza ndani ya chumba husika. Humo ndani alikutana na sura ngeni machoni mwake. Hakujua ni sura nani kwa namna ilivyokawa. Hutaina alitokwa na sauti ya unyenyekevu. Haikumponyoka ni sauti aliichagua kuitumia mara baada ya kuona uso uliofurikwa na machozi. Uso wa binti huyo ukainua macho na kumtizama Majid. Na kujua wewe ni dada katili kupindukia. Sifa zako zaishi kwenye utawala wa Itfar, pengine hata kabla ya kuzaliwa. Ajabu ni kuwa machozi yako yameonyesha uzuri wako. Sikujua kama umrembo kiasi hichi. Majidi hakupenda ucheshi wala hakupenda urafiki na shere. Muda wote waliomjua walimzoea tu kwa sura moja yenye makunyata muda wote usoni mwake. Sehemu kubwa ya sura yake haikupendeza alipoivaa tu. Mara zote walimuona na vijiriba vya ngozi vilivyokunjamana usoni mwake. Nataka niishi kama msichana na mimi. Hii itakuwa ni misheni yangu ya mwisho, alijiapiza moyoni mwake Hutaina, na huku kichwa cha funguo kikipenya kwenye tundu la chini miguuni na kumfanya awe huru kwa kufyatua loki za chini zile. Majidi aliinuka na zile cheni akazibwaga mezani pale, kisha akasema, unaweza kuwa huru mwili wako, bado usiwe huru moyo wako. Chema ni kuishi kwenye kile unachokipenda na kukithamini kibaya kile unachokifanya kwa shinikizo likinzanalo na moyo wako. Jifunze. Moyo ukijifunga huna tena furaha na maisha. Moyo ukiwa huru utatamani siku zigange, zisogee mbele. Kumbuka, macho yako yamebeba hisia zako na moyo wako ndiyo mwandishi na mtunzi wa mwisho hisia zako. Tenda usichokipenda kwa hiari yako, kwani shauri ni la moyo wako.
Alimaliza na kutoka Majidi. Ebo, maneno hayo yalikuwa na faraja na ufunguo wa furaha kwenye moyo uliokunyatika wa binti huyu Utaina. Alifuta machozi na kutoka nje akiwa huru kabisa. Akamwendea Majidi na kumwomba ruhusa ya kutoka. Majidi alijitolea na kumwonyesha upendo binti huyu. Ingali hapo awali hakuwa na mafunzo ya moyo wake, siku hiyo aliustahili moyo wake. Taratibu, kwa hatua fupi fupi za kimya kimya, kwa njia ya wizi na nidhamu kubwa ya ufichi, alimficha Utaina hata hapo alipomfikisha kwenye lango la siri miongoni mwa malango 96 ya kutokea. Hili lilikuwa ni lango la 89. Alimwaga kwa tabasamu na kumtakia kila laheri na fanaka huko aendako. Utaina akajikuta anasahau uchungu na kuruhusu sura yake nzuri iufiche uzuri wake. Na kisha huyo akapotea na kumwacha Majidi akijigeuza kama tembo na kurudi sero. Yapata majira saa 4 sasa. Eneo hili lilikuwa kimya kabisa, wakazi wengi wakiwa nyumbani mwao. Kwa mbali kiupepo cha ubaridi kilianikiza maeneo hayo. Kinachochagiza hili ni kila mtu kuishi kwa maisha yake. Hapa ni Uzunguni, Tanzania. Ni sehemu tulivu sana ya kivutio cha watu wenye uwezo wao wa kifedha kujaza majumba ya kifahari. Eneo hilo lilibandikwa jina la Maisha Plus. Miongoni mwa majumba hayo ya kifahari mikakati yake lipo jengo hili kubwa la pili kwa uzuri maeneo hayo, ukiachiliwa mbali jengo la Mzee Mbata S Mbata, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano TCRA mkoa wa Mbeya. Bwana Kais mara baada ya kukamilisha mapumziko yake akiwa nje ya jumba lake takriban masaa 12 tangu atoke nyumbani hapo, sasa anarejea usiku wa manane isivyo kawaida ya siku zote za mapumziko. Kama vile sauti kali ya honi ilipiga ikatoka nje ya geti, ilimshtua mkewe ambaye muda huu alikuwa ndani akikizunguka kitanda kwa hofu ya kuchelewa kurejea mumewe. Akatoka kwa shauku na kusimama dirishani, akachungulia upande wa nje gari ikiingia hadi pale ilipofika eneo la kupaki. Alifarijika kumwona mumewe akishuka. Ghafla furaha yake haikudumu usoni mwake, ilianguka na kutawanyika kama pande la barafu likutanapo na moto. Hii ni mara baada ya kuona mumewe akiwa na mizigo mingi, mingine ikionyesha wazi haimuhusu, ingali hakujua ni ya nani au amebeba nini ndani yake, lakini akili yake ilikiendesha mbio kichwa chake na kuhisi ile mizigo si maalum kwake, akiwa katika mavazi laini maalumu yanayovaliwa usiku kwa ajili ya mapumziko ama wengine wanaita night dress. Alirejea chumbani kwake huku nyuma akitetemesha ardhi ya kichuguu chake alichojaliwa na Maanani. Ndiyo kitafahamika leo. Wakati mdomo wake unayatoa maneno haya, yalisindikizwa na vishindo vya viganja vyake vilivyosigana kwa nguvu kabisa. Yote ni hali ya wahaka iliyovagaa moyo wake na kuufanya ugubikwe na wingu zito la chuki ghafla. Unatoka wapi muda huu? Ilikuwa ni sauti kali ya mfoko aliitapika Ruti kwenda kwa mumewe punde tu baada ya kufungua mlango na kuingia chumbani humo. Kaisi alipuuza na hakutaka kabisa kujibu swali lile. Hicho kitendo kilichocheza sana hasira kwa mkewe. Wewe sina kuuliza wewe. Ruti akarejea tena na sauti yake ile ile ya kufoka. Hujui nilikoenda. Nijue iliweje? Sasa si umeuliza iliweje? Jibu gani hilo Kais?
Hilo ni jibu la kumjibu mkeo kweli? Real? Kwani wewe swali gani umeuliza? Kais, nini? Kwa nini lakini kuhusu nini? Aling'aka Kais. Haya yote unafanya kwa ajili ya nani? Usinisumbue. Umeshindwa kunipokea vizuri, unanipokea kwa kunishikia kiuno. Usitegemee nitakupa jibu zuri, nipishe huko. Kais alijibu kwa ukali, na baadhi ya viroba alivyokuwa navyo alivibwaga kitandani hapo na kuanza kufungua kimoja kimoja. Mkewe jicho lake la mawazo yakalega. Hakufuata tena hitaji la nyongo, lilimuongoza kwenye hasira tu. Aliona viboksi vidogo vidogo vilivyokuwa na cheni na mikufu mbalimbali, akasogea na kuanza kuvitupia macho. Babangu, nisamee. Si unajua mwanamke lazima awe na wivu kwa mumewe. Muda mrefu umetoka nyumbani na hukusema waenda wapi. Tizama saa, tizama saa pale. Yaelekea sasa hivi ni saa 4, inakimbilia na nusu, haujarudi. Binafsi nimelalama na moyo wangu nikijua kuna mwizi wa upendo amemuiba nyonda wangu, mume wangu. Bila kipapai na kupenda kwa moyo wangu wote. Aliyatamka maneno hayo huku akitoa mapajani kwa mumewe. Hata kama ni wivu Ruti, wivu gani wa kipuuzi namna hii? Ina maana huo wivu wako ndio hata mumeo anaporejea nyumbani unampokea kama nyumba ndogo, eh? Unanishikia kiuno afu unaniuliza kwa kunipandishia sauti eti oh, unatoka wapi muda huu? Ina maana umekuwa mume wangu wewe humu ndani? Au mimi nimekuwa mtoto mdogo wa kuchungwa kiasi hichi? Alifoka Kais. Hapana, sikumaanisha hivyo mume wangu. Alafu unapenda kule kuniambia mimi mumeo. Kwani lini mimi nimekuoa? Sipendi uniambiage hivyo. Okay, teremka mapajani kwangu. Siteremki, nione utafanyaje. Alijibu Rutu huku akizidi kusogea zaidi juu, akikaribia kiunoni kwa mumewe. Mumewe alijaribu kumsukuma lakini Ruti alizidi kujibebisha kwa mumewe. Yote haya yakiendelea, Ruti alicheza mchezo wa mapenzi, ni kumweka sawa mumewe. Alijua ni kiasi gani kamkwaza, hivyo basi alimtania huku akimtekenya huku na kule. Sina siku nzuri bila kuwa karibu na wewe mpenzi wangu. Hivyo hili walijua kweli. Ruti alihakikisha mumewe anatulia tuli. Alipomtuliza aliketi kandoye na kidogo alipeana mbavu. Alisema kwa sauti ya deko huku akimtizama mumewe kwa jicho legelege. Haraka ungelimuona ungelizani anataka kudondosha jicho hilo. Na utabaki peke yako siku zote, Kais akamjibu na huku akimgeukia pembeni. Mimi? Ruti akauliza huku akimgeuza mumewe amtizame. Si umezoea kunijibu hivyo? Sivyo hivyo. Na kwa pia mume wangu mdomo koma. Sitolifungua bakuli langu kujibu shombo, alisema Ruti huku akichukua moja ya boksi na kutoa cheni. Kaisi alimtizama mkewe akacheka kisha akaongea kwa kumtania. Kwa hivyo uvae hiyo cheni na hereni zake tukafunge ndoa nyingine ndotoni, sio? Umeanza eh? Walificha na kuzika tofauti zao. Usiku huo mara moja Ruti akavitoa vile viboksi vya zawadi pamoja na viroba baadhi ambavyo akuvifungua na kuviweka kando ya kitanda ili kesho pakuche akague zile zote zawadi. Kisha akamrejesha sebuleni mumewe wapate chakula. Mezani midomo haikukauka kwa vijistori na kachumbari kunogesha chakula chao. Utani wa hapa na pale haukukoma. Walilishana chakula kama makinda wa ndege. Hawakuona umuhimu wa kutumia vijiko vyao kwani midomo yao iligeuka kifaa bora cha kusafirisha chakula tumboni kwa mwenziwe. Mara baada ya kupata chakula walirudi chumbani na kujipumzisha, wakipiga stori mbili tatu na kisha wakakumbwa na usingizi mzito. Asubuhi kulipopambazuka, msaidizi wa kazi za ndani Nadia siku ya leo alirudi kazini mara baada ya kupewa mapumziko mafupi. Hii ni kutokana na hali yake ya kiafya kuwa tenge kwa siku kadhaa. Alirejea kazini siku hiyo na kutimiza wajibu wake kama kawaida.
Akiwa jikoni anaosha vyombo, aliingia ankoli. Anko, umenishtua bwana. Wewe unaingia bila hata hodi. Nyanyuka bwana, wengine sasa tuna pressure utatua anko. We mtoto mdogo hivi pressure uitoe. Alijibu anko kisha akakatiza kauli yake na kusema, kuna mjinga mmoja jana akapewa nafasi hapa. Sijui umeshamuona nani? Lipo lisichana limoja hivi, hujaliona? Sijamuona mie, nimefika kufanya usafi tu, sijamuona mtu yoyote hapa. Utaliona. Limekwaje? Nadia aliuliza huku akikatiza kuosha vyombo. Akalazimika kuelekeza umakini wake kwa anko. Anko akachungulia nje ya mlango kuona kama pana mtu wa karibu. Alipojiridhisha hakuna mtu, aliyarudisha haraka macho yake ndani kisha akasema, huyo msichana hatakiwi kuwepo, alisema anko huku kichwa chake kisitulie sehemu moja. Alichungulia tena nje kama kuna mtu wa karibu. Nadia alimshangaa anko na ujio wake, na maneno yake hayakupita kabisa akilini mwake. Sijakuelewa anko, yani asiwepoje yani? Punguza sauti sasa. Huyu binti ni mchawi, alisema anko, neno lililomshinda uzani wa moyo Nadia. Kikombe alichobunda nacho mkononi alijikuta kinamponyoka pasipo hata kutarajia. Unasema? Alishtuka mno Nadia. Hii ni siri yako. Anayejua hapa ni mimi na bosi Ruth. Ndio maana tumeanza kupiga kampeni za kumtoa hapa aondoke. Hivyo hata wewe ungana na sisi. Kama ataka salama yako tumwambie bosi amtimue, sawa? Hapana, siungani nawe kwani sijapata uhakika. Shida yako Nadia ni ubishi tu, unakuwa kama mtoto mdogo bwana. Wewe si mtu mzima, unajua uchawi ni nini au haujui? Siujui na usikiaga tu. Sasa nini sasa hii? Fanya kweli, nimekufuata wewe kwa sababu najua wazi bosi Kais anakuamini, alisisitiza anko. Nahitaji muda wa kumuona. Yaani hata mtu sijamuona, sijamtia machoni, mshanikabidhi shutuma zake. Kamaliza mwaka hapa? Hapana. Kamaliza wiki hapa? Hapana. Sasa mmejuaje kama ni mchawi? Kama nanyi si wachawi tu. Nadia, usinivue nguo asubuhi hii. Ndio hivyo anko, neno linapimwa kwa neno. Huyo mtu nahisi bado mgeni, na mimi hapa sijaja tangu lini? Okay anko, huu muda mbovu, sijaivisha chai na bado wanipigisha soga. Wakiamka wanilaumu. Please, nakuomba wewe nenda, nitalifanyia kazi, alijibu Nadia. Usiniangushe Nadia. Poa anko, alijibu Nadia. Anko akatoka ndani mule ndani na akifurahi mno. Aliamini chuki aliyoipandikiza kifuani mwa Nadia itatembea haraka. Wewe si mchawi, unasafiria nyota zetu tu. Hatukupigi kichawi hapa, tunacheza na wewe kwa akili tu. Ingali mdomo ulisalia kimya, moyo wake ulinong'ona. Nadia alishuhudia hali ile pale alipomchungulia anko na kumwona akiwa ameganda kwa sekunde kadhaa, akionyesha alikuwa na mazungumzo mazito mno. Zile hisia za mtu akihisi akiangaliwa zinamvaa anko. Alipogeuka haraka alimuona mlangoni Nadia, na bado akiendelea kumchungulia. Akajitolesha cheko moja la uongo na kweli, kisha akaondoka zake. Eti mchawi? Utamjuaje mchawi kama wewe si mchawi? Mtajuana wenyewe na ugomvi wenu wa panzi. Huo mimi haunihusu hata kidogo, alijisemea Nadia, kisha akarejea jikoni na kukusanya vipande vya chupa vilivyotawanyika mara baada ya kutokea mpasuko ule. Na hii glasi atailipa? Jitu silipendi hili. Baba, jitu zima lina mambo ya umbea umbea tu, kama litoto vile, na bado tena litoto lenyewe labda la kike, sijui si litoto riziki hili lo makubwa. Wasinihusishe mimi kwa mambo yao kabisa. Alijisemea Nadia huku akivikusanya kwenye kanga yake na kwenda kuvitupa mbali vile vipande.
Muda wa kisabechana ulipofika, matumbo ya njaa kabla haijaunguruma, tayari familia moja ilikuwa mezani kupata kifungua kinywa. Ama tunaweza kuita kisabechana. Viti viwili vilikuwa, aliketi Ruti na mumewe, na baadhi ya viti vilikuwa wazi mezani. Palichafuka haswa, si kwa takataka, bali vyakula vingi vikavu na hata vya mafuta kabisa. Matunda na vinywaji tepetepe kama juisi ya embe na parachichi vilishamiri mezani hapo. Akia nani vinanukia, aliongea Ruti huku akifunua hotpot na kupakua mchanganyiko mzuri wa ndizi na viazi mviringo vilivyoungwa kiustadi na Nadia mwenye miaka 19 tu. Asante anti, alisema Nadia kwa heshima. Nikusifu Nadia kwa kupamba meza yako vizuri na bado haijapambika itakiwavyo. Kuna vitu muhimu umekiacha Nadia, alizungumza Kais na kuweka kituo kupisha mate ashuke kidogo na kisha aendelee kuongea. Mkewe alimtolea macho na kushindwa kupakua chakula chake, akiongea kwa hamu kile anachotaka kusema mumewe. Nini mjomba? Nadia akauliza kwa hofu mno, kwani alihakikisha kila kitu kinakuwa sawa pale mezani. Nikimwona mgeni hapa ndio meza yako itakuwa imekamilika, alisema Kais. Nini? Yaani huyo mpumbavu ndo umpe heshima hii? Eh? Umpe heshima yote hiyo? Pambo zuri la meza kuliko mimi? Aling'aa Ruti huku akitupa kijiko kwenye poti lile. Hakupenda alichokisikia, kwani haikuondoa ukweli wa kile kitu alichokisikia. Hayo umesema wewe. We Nadia, mwamshe mgeni aje apate chai, alisema Kais. Nadia aliwatazama kwa awamu. Sio hilo tu, alijenga picha yake kichwani kufuatia tukio lile. Japo hakulionyesha, alipokea agizo la bosiwe kwa magoti ya utiifu, kisha akamega hatua moja ya kulia kwenda kumuita mgeni chumbani kwake. Lakini kabla hajatoa kanyago lingine, alishtushwa na sauti ile kali ya kufoka iliyoifunga miguu yake kwa kamba na kumfanya asisogee mbele. Nadia, naomba kamba lina hili. Lakini halikuhusu, alipayuka Ruti. Nadia, aling'aka tena Kais. Safari hii walimweka katikati ya ndio ama hapana. Nadia alishindwa amtinani kati ya hao wawili. Alitulia na kugeuka, lakini papo hapo likapita wazo kali kichwani mwake. Aliwaza sauti kali ya msisitizo iliyopita kwa nguvu, halmanusura ipasue ngoma ya sikio zake. Aliwaza sauti ile na kumbuka ni sauti ya aliyempa agizo. Itakavyokuwa ni neno lililomuongoza tu ubongo wake. Sauti ya bosi Ruti alilitupilia mbali, akaonelea vema atii agizo la kwanza wa bosi wake Kais. Taratibu akavuta hatua nyingine pasipo kujali macho makali aliyotazamwa na bosi Ruti. Baada ya Nadia kutoka pale mezani, palitawaliwa na ukimya. Hakuna aliyetema wala kumung'unya maneno. Walitazamana kwa macho ya hasira. Kais, kama ni dharau hizi sasa ni too much kiukweli. Nimejitahidi kuvumilia, lakini kadri ya muda unavyozidi kusonga ndivyo zazidi kukua. Kweli mimi huyu thamani yangu duni kwa huyu binti kweli. Poa, amua unavyoamua, ila naomba uniweke wazi. Niweke wazi tu kati yangu na huyo msenge yako ni nani mkeo? Baada ya muda kidogo ukimya. Maneno yaliyoambatana na mwangwi wa kilio yalitoka kinywani mwake Ruti. Kaisi alistuka na kusimama kama wazimu na kisha akauliza, unasemaje? Nataka kusikia kauli yako moja tu. Kati yangu na huyu msichana, nani ni mkeo? Kama mimi ni mkeo, thamani yangu kama mkeo iko wapi? Je, kwa hiki unachokifanya ni sahihi kumfanyia mkeo? Aliuliza tena Ruti, huku akimtazama mumewe kwa macho makavu. Thamani ya mjinga huamuliwa na ujinga wake mwenyewe. Mwerevu haambiwi toka, ili mradi umepewa macho ya kukuongoza na kuongoza kichwa chako, basi jiongeze machungani mwenyewe. Mbuzi ni mbuzi tu, hawezi kuwa mlisha nyama na bado akashukuru ni chakula kitamu kwa simba. Amua mwenyewe. Kumbe hunipendi dhahiri, unajificha nyuma ya ukuta wa upendo bandia. Ulifeki love kwangu, si ndio? Ukaficha makucha, nini maana yake? Kais, nijibu. Kukupenda na kukuchukia ni njia ulionifundisha kupita. Hapo mwanzo moyo wangu haukuwahi kuwaza utapita njia ulizonifundisha. Wakati mwingine wakati hutufunza tu kufanya maamuzi magumu kulingana na wakati. Wakati ni mwalimu mzuri sana kwa maamuzi ya mtu. Naheshimu maamuzi yako, kwani mimi sina ubaya na wewe, alijibu Kais, kisha akaketi kitini. Ruti alimtazama mumewe kwa jicho lililoiva mithili ya nyanya. Machozi kwa mbali yaliendelea. Mboni zake haikuchukua muda yalipasuka, na alipasua kuta za mboni zake na kuchafua uso wake kama mvua za masika. Yamefikia huku mume wangu, wewe wa kunitamkia maneno kama hayo mimi? Kais, Kais, kweli mimi ndio kunijibu majibu kama haya? Ndio kumjibu majibu malaya wa mtaani etie? Kipi kibaya nimekosea mume wangu hadi ifikia hatua hii uliofikia? Poa, nashukuru sana mume wangu, ila jua thamani ya machozi yangu Mungu ndiye anayenilipia. Kama ni huyo mwanaharamu aliyetia mchanga kitumbo changu, nashukuru sana Kais, alijibu Ruti huku machozi mengi yasikome kuzitoa mboni zake. Alilia kwa kwikwi maskini yule. Hakuna aliyemjali. Kais ndio kwanza alikuwa bize akitazama kando. Hakuyalazimisha macho yake kuangalia samaki huyo aliyezamisha kifungua kinywa chake kusema akiwa kwenye kina kirefu cha maji. Nashukuru, nahisi hili ilikuwa ndoto yako kubwa uliokuwa unaiota. Pengine yule mwanamke uliyekuwa unamuota ndotoni ndiye anayekuja kutuma kufanya haya. Naondoka kwako Kais, lakini jua sina nimpendaye zaidi yako. Thamani ya moyo wangu niliweka rehani na kuamini wewe ni mwaminifu, hutaigawa kwingine. Kumbe ndivyo ulivyo. Nashukuru, lakini na hapa nitakuja kufanya kitu dunia itanishangaa, alisema kwa hasira Ruti, kisha akatoka mezani na kuelekea chumbani kwake. Nadia akiwa mlangoni kwa chumba cha Kauthari alimshuhudia Bosi Rutu akipita kama pangaboti ya kasi iliyowaka. Hakuweka kituo hadi alipomshuhudia anaingia chumbani. Moyoni alisikitika, kwani hakuwahi kuishi akiwaona wawili hao katika msuguano mkubwa. Alifika kiwango cha kuyaweka hatihati mapenzi yao. Alitamani amfuate Bosi Ruti, lakini miguu ilimzuia na kumtuma mikono yake kugonga lango hilo, lakini kabla hajatua nakozi yake ya mlango ulifunguliwa. Oh, samahani dada, bila shaka wewe ndiye mgeni hapa, alijiwahi Nadia. Naam, nawe ni nani? Kauthari alijibu kwa swali huku akikuna macho yake, kisha alimtazama vizuri usoni binti huyo. Siwezi pata nafasi ya kubonga na wewe walau dakika moja iliyoshiba tu. Ingia usiogope, alijibu Kauthari na kumpisha Nadia azame ndani mule. Nadia aliingia ndani na kuketi kitandani kwa kunesanesa. Kauthari akarudishia mlango kisha akasogea kitandani na kuketi. Kilikuwa chumba changu hiki, usishangae kuona na kishangaa sana, alisema Nadia huku macho yakizunguka mule ndani. Oh, vema, mimi mwenyewe nilipokabidhiwa tu niligundua hiki chumba kilikuwa kinatumika, maana hata joto lake lilikuwa bado limo.
Usijali, okay. Dada yangu, najua sisi hatujuani. Mimi naitwa Nadia, wewe sijui waitwa nani? Aliuliza Nadia. Naitwa Kauthari. Oh, Kauthari, jina zuri lako. Nimeakisi uzuri wa umbo na sura yako. Asante. Lakini dada, alisita kusema Nadia, badala yake akabaki akimtolea macho Kauthari. Umesema lakini, Kauthari akasema na kumzindua juu ya mada ile aloiacha ikielea. Oh yeah, lakini nimesahau nilichotaka kukisema. Jitahidi tu ukumbuke. Hebu wakati ukijitahidi kukumbuka, wacha nikakukatize hivi. Kelele zile zilikuwa kelele za nini? Maana kama dakika mbili tatu nimesikia marumbano yakitokea nje ya chumba hiki, alisema Kauthari. Unaguna nini? Oh, ni bosi Rutu na mumewe walikuwa tofauti kidogo, alijibu Nadia. Hakutaka kumweka wazi Kauthari, lakini Kauthari alikazana kumtizama machoni Nadia, kisha akauliza, utofauti wao umetokana na kitu gani? Kwani wao si mwili mmoja? Aliuliza. Ndiyo, pamoja na hilo swala, haraka haraka nilivyofuatilia nimegundua chanzo ni wewe. Kauthari alishtuka sana nafika kusikia hivyo tu. Chanzo ni mimi kivipi? Aliuliza. Wakati wanaelekea kupata kifungua kinywa, hakuna aliyekuwa na sura tofauti. Sura zao zilipatana sana kwa tabasamu na bashasha mno walioamka nalo. Lakini ghafla mambo yakaendelea yakaenda tenge kabisa. Bosi Rutu aliposikia mumewe akisema meza imependeza lakini haikukamilika, mimi nikauliza ni nini bosi Kais? Akamkwaza vilivyo mkewe kwa kumwambia kuwa kama utafika wewe pale mezani ndivyo meza itakavyopambika vizuri. Hapo ndipo ulipoanza msigano wao. Yaani hizo kelele zote ulizozisikia chanzo kelele ni wewe tu, alijibu Nadia. Usigune dada, kinachoendelea huko nje ni kibaya zaidi. Sijui ni nini, lakini naona kabisa kuna mpasuko unakwenda kutokea. Maana wamerushiana maneno mabaya kabisa, alisema tena Nadia, huku safari hii akimtizama vile ambavyo Kauthari alijikuta moyo wake ukiingia kwenye taharuki kubwa. Msukumo wa wasiwasi ulizitawala hisia zake na kujiona ni mtu mwenye hatia kubwa. Uso wake ulijieleza na macho yake yalicheza na sakafu ya chumba hicho, huku kichwani akipiga hesabu kali. Kuna tatizo dada? Nadia alimshtua mno pale alipomgusa mgongoni. Kauthari hakuwa sawa, mawazo yake lukuki yalipanga foleni kichwani mwake. Hapana, alijibu huku mapigo ya moyo wake akipiga kasi. Hii sasa sio sahihi. Nataka waachane kwa amani, si kwa tafrani kiasi hiki. Kipi nitende? Kipi nitende niwatulize jamani? Oh Mungu wangu, nitaharibu sasa, si upendo. Nataka wajue nini maana ya upendo, maana hii kwa pendo chachu tu. Natambua nampenda Kais, lakini si katika njia chafu hivi. Hapana, lazima nifanye kitu, alijisemea nafsini Kauthari, na kisha akaingia bafuni na kunawa uso wake haraka. Akatoka akimwacha Nadia, na bado Nadia akimtazama kwa wasiwasi tu. Dada, narudi, lakini sijamaliza alishindwa kumkatisha alichokuwa anataka kukisema, kwani usawa wa mboni zake alichokishuhudia ni mlango unabamizwa kwa nguvu tu. Oh, karibu mezani dada yangu kipenzi. Kaisi alipomwona Kauthari akija akanyanyuka alipoketi kama mshale na kusogea mbele yake ili amlaki, lakini Kauthari alikwenda kinyume na matarajio yake. Hujafanya vizuri kwa mwanamke huyo. Yule ni mkeo, yeye ndiye mnajenga naye familia. Mkianza na msingi wenu, kwa nini hamjakamilisha jumba la furaha yenu? Wataka kulibomoa? Aliuliza kwa ukali Kauthari. Sisi Sijakuelewa. Yule ni mkeo. Kwa nini wataka kupandikiza chuki katikati ya mioyo yenu? Na katika moyo wake anione mimi mbaya hapa? Kama ni upendo si sawa kaka, lakini usikupe mipaka. Kumbuka mimi ni jinsia ya kike na unayomuona ni mwanaume mwenzako, si mpango wa kando, ni mkeo wa ndoa kabisa. Basi mpe heshima kama mke. Kwa nini unitaje jina langu mara nyingi kuliko jina lake? Ana hisia na moyo wako. Moyo wako unavyoumia, yeye ni maradufu yako. Sijapenda kaka, japo sijui chanzo cha ugomvi wenu, pengine labda maelewano yenu yamekuwa hafifu siku nyingi tu, eh? Ila ujio wangu ni kama umeyatoa makucha yenu. Sipendi mnanionyesha picha mbaya na kunifanya nijione mtu mbaya kwenye familia hii. We Kauthari, usinikatize, acha niongee kaka. Huyo ni mkeo, yeye ndio sehemu ya mwili wako. Mmekula kiapo cha ndoa, mimi ni mtu tu, usinitambua. Muonyeshe mkeo kitu na muonyeshe mkeo nini maana ya upendo. Mfunze ajue aliye naye ni mume bora na si bora mume. Mimi sitambui wala siingilii mapenzi yenu mlikokuwa mnapendana. Mlikokutana mimi sikujui, ila natoa rai tu kwa maslahi mapana ya moyo wangu. Nahitaji utulivu kaka kwenye vita yenu. Nisiwe muhusika mkuu, napenda amani ya moyo wangu, wala sipendi nivishe chuki na mtu, alisema Kauthari bila woga. Haya maneno kakulisha Nadia, sio? Mie ni mtu mzima. Kabla hajaendelea na kumalizia sentensi yake, alishtuka Kauthari alipondwa na kitu kizito mgongoni mwake. Hakugeuka nyuma kutizama kilipotokea kitu hicho. Zaidi ya macho yake yalitua pale kilipoangukia kitu hicho. Alihamaki na kugeuka kwa hasira mara baada ya kufahamu kilichotua sakafuni kikizunguka bila hata kutulia. Hiyo ni pete ya ndoa. Mwambie akuvishe kwenye kidole anachokipenda, alisema Ruti, kisha akanyanyuka, akachukua mkoba wake na kutundika begani. Akanyanyua mkono wa begi lake la matairi ya kuburuza na kutoka nje. Sikujua kwako kuharibu ndoa yenu dada yangu. Tafadhali na kuomba usiondoke kwa ajili yangu. Kaa kimya mpumbavu wewe. Usitoe sauti yako mbwa wewe. Eti usiondoke kwa ajili yangu. Sikuja kuharibu wewe. Tena nisikusikie tena ukinena lolote. Alifoka vikali Ruti. Macho yalimtazama kwa ghadhabu Kauthari. Moyoni Kauthari alihisi mnyonge, hakupenda picha na tukio lililotokea mbele yake. Moyoni mwake ulizidi kumsuta. Alijitahidi aiongeze hasira Ruti, lakini kila alipoibua sauti juu alijibiwa vikali. Tafadhali dada, najua kaka ndiye hukosea kunitaja mbele yako. Naomba ndoa yenu isifike mwisho kwa sababu yangu, alizungumza tena Kauthari huku akishuka kwa magoti chini. Si pete nishakupa wewe? Hayo maelezo mwambie huyo mumeo. Mimi si wangu tena. Nimekuachia. Lengo lako moja limefanikiwa na la pili limefanikiwa. Acha kujiigiza. Acha kujiigiza kama mtu mwema ilhali si ilivyo. Unataka nini kingine nikupe au maisha yangu? Sema basi, alizungumza kwa hasira. Hakuna cha ziada ya maisha ya furaha dada yangu, isipokuwa nahitaji kuona ndoa yenu ikiendelea. Ikiendelea, huna lolote mnafiki mkubwa wewe. Unavyojiliza utasema mtu, lo, Kais, hili silitamani nikiwa sasa. Limekuwa nafasi ambayo nilikuwa na kubanabana tu. Ameshapatikana wa kurithi. Sitaki tena kukubanabana. Acha niende, mimi nakwenda. Ila naomba katika kitabu chako cha kumbukumbu futa jina langu na usimjue tena Rutaina. Utajua mwenyewe. Kumbuka mimi ni mumeo, Sijatamka maneno hayo, upo usemi usemao, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake mwenyewe na kwa mikono yake mwenyewe. Hao wapumbavu hawajaisha duniani, kila siku wanazaliwa tu. Najuta kupata mwanamke takataka asiyejielewa kama wewe. Kais, unaniita mimi takataka? Leo nimekuwa takataka mume wangu? Yaani mwanamke uliyelala naye kitanda kimoja, shuka moja, iwaje takataka mume wangu? Nashukuru sana, nimeamini kweli akufukuzaye hakwambii toka. Thamani yangu leo hii yageuzwa takataka. Hakuna shida Kais, ila Mungu yupo anayeona yote haya. Alizungumza Ruti huku machozi yakichuruzika mashavuni mwake. Huzuni kubwa ilivaa moyo wake na macho yalipomtazama Kauthari yaliujaza moyo wake hasira. Alitamani afanye tukio kubwa la ajabu ambalo aliamini atashangaza dunia, lakini alifuta na kuamua potelea mbali, liwalo na liwe tu. Alivuta begi lake huku akimtazama kwa jicho baya lisilo mithirika binti asiye na hatia kabisa. Tutaonana we mbwa, ipo siku. Si unajifanya we bingwa wa tunguli? Nakwambia ipo siku isiyo na jina, utaniita kwa jina la asili nililopewa na wazazi wangu. Aliongea maneno hayo Ruti akiwa jirani na mlango, tayari kwa kuweza kuondoka. Kauthari akusema kitu, akanyanyuka na kuichukua ile pete haraka, akakimbia kutoka nje, huku lengo lake likiwa moja tu, kumwahi Ruti. Wewe Kauthari, Kauthari, achana na huyo mjinga, wamlazimisha nini? Kais alimwita binti Kauthari asitoke nje, lakini Kauthari hakujali hilo. Alitoka moja kwa moja hadi chini ambapo Ruti tayari alikuisha kuwa amepandisha mizigo yake na kuondoka. Please dada, nakuomba tena na tena, napiga goti mbele yako na apa kwa Mungu, na Mungu wangu ni mmoja tu, kuwa sijaja hapa kuvuruga ndoa yenu, bali hii imetokea tu, sijui yanatokana na nini. Msikilize mumeo dada, na hii si haki yangu, ni yako mwanandoa. Kumbuka huba lako lilizikwa ndani ya pete hii kwenye thamani ya ndoa yenu. Kwa nini ukatishe ndoto yako mapema angali binti mrembo kiasi hichi? Wajua wazi hakuna mpumbavu mbaya kwa wanawake kama kuwa chanzo cha kufa kwenye ndoa yake. Nakuomba dada, kama kulia nitalia hadi kesho, na nisimalize machungu yangu kwa hili nilionao. Njia pekee ya kuyafuta machozi yangu ni kuamua kusimamia haki yako dada. Wewe ni imara, usifanye maamuzi mabaya yatakayokujutisha baadaye, yakauliza moyo wako, yakaufubaza uzuri wako. Kaa chini ufikirie kwa hili ulioliamua dadangu. Kauthari hajaja hapa kwa ubaya wala si kwa ajali yoyote. Yote ni maisha, ndiyo mwalimu wa dira yangu. Niko kwenye jumba lako, kesho niko kwingine. Laiti dunia ingelikuwa inazunguka, basi na imani tungelijua kiza. Kukicha kwa alfajiri ni biashara ya kukucha kwa siku mpya. Tafadhali dada, fungua akili yako au usifanye maamuzi kama mlupo tu. Yule ni mumeo na haki zote kama mke ni zako, na si mimi wala mtu yoyote hapa. Na kwa pia kwa Mungu dada yangu, kama mimi muongo basi nife kifo kibaya leo. Sitoki kimapenzi na mumeo, aliongea kwa uchungu Kauthari huku akimtizama machoni. Fikiria upya juu ya uamuzi wako dada. Inatosha, nimechoka kusikiliza ngonjera zako hapa. Eti nyoko nyoko, we vipi? Usijifanye mshauri wa ndoa yangu, ili hali wewe ndio chanzo mbonyoko wewe. I know umekuja kuhakikisha ndoa yangu inakufa. Yes, umefanikiwa. Bado nataka kusema jambo gani? Nikuelewe eh? My dada Kais, nimekuachia. Naona ndiyo ilikuwa shabaha yako. Uzuri wa furaha hurudi pale unapolenga, ukapiga pale pale ulipolenga. Vibe lake si kidogo kikweli. Furahia vibe lako, kwani uwanja nimekuachia. Kama ulikuwa wacheza ugenini mechi zako, Basi leo umealikwa nyumbani, alijibu Ruti kwa maudhi, na kisha akaupiga teke ule mkono uliokuwa na pete. Akaingia garini kabla hajafunga mlango akasema, mara ya mwisho utakaposogea mbele yangu kuniongelea ujinga huu, ndio itakuwa siku yako ya mwisho kuvuta pumzi ya hii dunia, alisema kisha akabamiza mlango. Lakini kabla hajawasha gari alifika anko anakimbia. Dada, dada, aliita huku akipiga kioo cha dirisha la kulia alipokuwa ameketi dereva Ruti. Mbona hivi dada? Nimesikia kelele zenu, nini shida? Hilo sio swali anko, Kais kanitimua, alijibu Ruti. Mwambie akwambie ukweli. Walishtuka kusikia sauti hiyo haraka. Anko aligeuka nyuma kutizama ilipotokea sauti ile. Alikuwa ni Kais akiwa sambamba na Nadia. Alitulia anko na kusimama kwa heshima, kisha Kais akamsogelea Kauthari na kumuinua. Umeumia? Alimuuliza kwa sauti ya upole huku akiyapitisha macho yake usoni mwa binti huyo. Kauthari alijibu kwa kichwa, kisha Kais akamwachia na kusogea pale alipo anko. Ukweli humweka mtu huru. Hakuna maisha matamu kwenye hii dunia kama ukijitambua. Lengo la kwanza limetimia, kuzaliwa. Karibu kwenye hii dunia. Lengo la mwisho ni kufa, ambao ni njia ya mtu kupita. Kabla ya kufikia huko, hapa katikati kuna maisha tuyapitia sana. Usipoyachunga utapunguza siku zako za kuishi duniani. Nisikuumize kichwa bure, mjomba. Huyu ni mtu asubuhi tumemkuta wapi? Kaisi alimuuliza anko huku akimsota Kauthari. Anko alimgeuzia Kauthari kisha akamgeukia Kais na kujibu, nje ya geti. Anko alijibu, mwambie ukweli huyu, pengine hizi hofu za kwake yeye zatokana na wiki kadhaa za kusafiri. Anahisi labda alipokuwa safarini nilimletea mtu, alafu sasa hivi ndio namdanganya kuwa ni msaada. We Matondo, huyu binti kuna mala ulishawahi kumwona? Aliuliza tena Kais. Hapana, zaidi ya siku ile pale nje. Hakuna siku nyingine niliyowahi kumwona. Aliposafiri huyu niliingiza mtu ndani? Hapana bosi wangu. Sasa mwambie siku zote hasira za mkizi tijara ya mvuvi, alisema Kais, kisha akamgeukia tena Kauthari. Mdogo wangu, haya ni mapito ya muda mfupi tu, jipe moyo kutokana na challenge hizi. Hapa ndio unafunzwa kuishi na kila aina ya mtu. Tizama, ni siku moja tu kwako, lakini waonekana umeishi mwaka mzima hapa. Na tena wavesha kiremba cha ukoka. Kosa lisilo lako si lako tu. Usilie mdogo wangu, hapa uko mikono salama, alisema Kais huku akimvuta na kumkumbatia Kauthari. Umeona kiko wapi sasa alichokuwa anakificha? Eti dada, dada, dada Bongo. Eh? Sisi ni watu wazima bwana, msitufanye wajinga. Na sasa mimi sina neno tena, nashukuru umenitegulia fumbo lililokuwa limefumba, na tena lilikuwa limefumba macho yangu na ubongo wangu, kuwa hasira ya mkizi furaha ya mvuvi. Kwa hilo nashukuru babangu. Ni kweli akunyimaye mbaazi amekupunguza mashuzi. Nakiri nilikuwa mjinga wa mapenzi kukuchagua Kais. Hakuna kitu kitakachoishi na maumivu moyoni mwangu kama kosa nililolifanya kukuchagua. Hili ni tukio ambalo sitakuja kuliridhia abadani, alijibu Ruti. Ulichoamua kinakufaa kwa akili yako, ila chunga yasijerudi majuto. Kwa huo uchafu wa mdomo wako unayezungumza, usitegemee mimi ndiye nishuke kukomba wewe msamaha kwa ujinga wako. Huu ujinga sina. So umesema kama ni ndoa ivunjike, ivunjike. Huna hasara basi. Na mimi sina hasara kumwacha mwanamke. Hasara kama wewe kuondoka, ondoka. Hata hiyo gari ninakuachia, ondoka nayo, alijibu kwa uchungu Kais, kisha akageuka na kumwacha Kauthari na kutoka akaingia na zake ndani. Kauthari naye akaunganisha tena kumfuata Kais huku akimwita kaka, tafadhali nisikilize. Naomba niache Kauthari. Niache kabisa.
Usiseme lolote lile, naomba niache kama nilivyo. Nimesema niache. Nimesemaje? Wewe unataka kunitibua eti? Nitakuchinjia sasa hivi, sichelewagi. Nimeshavurugwa, naomba uniache kama nilivyo, alijibu kwa hasira Kais, kisha akageuka kuingia ndani. Kauthari machozi yalimtoka. Hakuamini anachokiona mbele yake. Sura mbaya, uwepo wake pale ilimuonya, na alihisi fika yote chanzo kikubwa ni yeye. Maskini hapo ukutani alipokaa, kando kidogo na mlango wa kuingia ndani, alishuka kwa kujiburuza mgongo, lakini kabla hajatua chini alidakwa mabega na Nadia. Hauna haja ya kulia dada, alisema Nadia baada ya kumrudisha juu Kauthari. Lakini Kauthari kwa aibu alitazama pembeni, hakutaka kumtizama usoni binti huyo. Sikia dada, ili haya yasiendelea ni wewe kuja na solution tu, alisema Nadia bila kujali. Aliyemsemesha hakumuonesha uso wake. Kwa kuwa masikio yalikuwa wazi, aliamini asemacho kinamfikia kisawasawa. Hakubahatisha alichowaza, alifanikiwa. Kwani neno lile liligeuza uso wa binti yule. Solution. Solution ni ipi Nadia? Ili hali waona kila kitu nimefanya na nimedunda kabisa. Hakuna anayependa nisemacho. Kila mtu ananichukia sasa, alizungumza kwa uchungu Kauthari. Unajua kwa nini wananichukia? Aliuliza, lakini Kauthari hakujibu. Sababu tu wewe ni mzuri kushinda yeye. Hivyo anahisi umekuja hapa kuchukua himaya yake. Nisisahau dada yangu, sijakwambia kuhusu solution. Wajua solution ya haya yote ni nini? Alisema kwa mtindo wa swali Nadia, na kumweka katika attention kubwa Kauthari. Ni nini? Alikakamaza sauti na kuuliza. Ni wewe kuondoka, alijibu Nadia huku akimtizama Kauthari na bila kupepesa mboni tu. Basi msikilizaji wetu, usikose kuendelea na sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii ya Rabia. Ni simulizi ambayo imebeba magumu mengi, ni simulizi ambayo imebeba mafunzo mengi. Unapokuwa unaitegea simulizi hii sikio, mara kwa mara kuna kitu ambacho utakuwa unaingiza katika funzo. Basi usikose kuendelea kufuatilia hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Ni mimi Elnai de Fantastic. Twende tukaiendeleze simulizi ya 5. Usikose.